Sasa Pastor, kuna siku nilikuja hapa meza ya Bwana na nilikuwa nalia sana. Niliketi karibu na mlango pale. Ukaniuliza, mama, mbona unatoa machozi? Singeweza kujibu. Nilinyamaza tu. Lakini ukiniangalia ukaniambia, nenda nyumbani na usinde vita. Pastor, tangu siku hiyo niliamini kwa yale ambayo ulinena. Tangu siku hiyo naona mchawi kama amechanganyikiwa.
Amen.
Amechanganyikiwa, ajui afanye nini. Sasa mimi nimenyamaza tu, nilisema roho ilisaongea, wacha madhabahu anitetee. Sasa juzi nilivunja roho ya uchawi. Kuanzia hapo, Pastor, mimi nikukutana na kitu yenye mimi sijui, mimi nakanyaga napita nayo.
Na unapita.
Hata leo
Hakuna uchawi, unapita tu salama.
asubuhi nilisikia kama mtu alikuwa ametoka nje alafu akarudi. Sasa mi nikaanza tu maombi. Niliomba, niliomba, niliomba. Nikasema, Baba, nimetuma radi ya moto kwa kila mahali mchawi amepanga vitu zake, zichomeke katika jina la Yesu.
Na bado uko hai.
Na nikienda chooni asubuhi kama saa 2 hivi napata panya, na sijawahi kutana na panya katika hiyo boma. Na sasa nasema, Mungu, hii panya mchawi ameleta, mimi nataka kukanyaga. Na nikachukua kijiti kingine nikafanya hivi, ikakuja. Nasikia sauti anasema, kanyaga hiyo panya na mguu yako ya left. Nikakanyaga na ikakufa. Sasa pastor, uniombe. Msichana wangu mkubwa, nilikuja hapa nikaenda kwa madhabahu na namba 7 akapata kazi, akatafutwa na watu wa railways. Na sasa
Mpe Yesu makofi mazuri.
hajapata bwana. Nilimwambia, wewe tafuta bwana yako.
Turudi madhabahuni tumpatie Bwana tena kama kazi ya railway kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Ya pili, mtoto wangu second born amechanganyikiwa. Inakaa kama mchawi alimtumia. Sasa pastor, saidia mimi kuomba. Mtoto wangu anaitwa Sophie. Hata nilileta picha yake hapa. Ukaniambia niweke tu kwa basi. Pastor, huyo mtoto wangu alitoka nyumbani, sijui mahali popote alipo, anipi.
Ninamtafuta Sophie afunguliwe, roho ya wazimu itoweke katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Jina la Yesu. Asante.
Nenda ushinde wachawi tena.
Asante Pastor.
Wapate kwa mlango wakichanganyikiwa hapo tu.
Nimepokea hiyo roho.
Mpe Yesu makofi.